Kwa majina ni Ronald Wanjala. Kwanza kabisa,
Kabisa.
sisi tunatuma salamu rambirambi zetu kwa kiongozi wa Kenya Ports Authority Mheshimiwa William Ruto.
Kenya Ports Authority. William
Lakini sisi hatukuwa tumeambia Mungu ya kwamba ende uchukue mtoto wa William Ruto.
Ruto.
Tulikuwa tumekutuma kwa William Kasongo Ruto, lakini Mungu kafanya vibaya.
To.
Sisi kama unajua Wakenya tulikuwa penye news ilikuja, sisi tulikuwa tunafikiria William Kasongo Ruto, kumbe sina koda tena, kumbe ni William Ruto wa KBA.
Sisi tulikuwa tunajua ni Charlene Ruto yule wa KPA.
Sisi tunasema hivi, Mungu, kwani utusikiangi maombi yetu?
Bwana, kwani tulikosea wapi Mungu wetu?
Tulikosea nini Mwenyezi Mungu?
Wapi tulikosea? Ha?
Tunakutuma huku, unachukua huku.
Ko we unaenda huku.
Mungu, ungechukua kana anaitwa Nakonda, Kanakonda, uende na Kanakonda, siku hizi ameitwa Kachieta.
Da. Kanakonda. Hata ende jima hizi naona.
Mungu, ungetuchukulia Kachieta. Mambo ya unatuchukulia mtu mwenye hatukuwa tunakutuma. Mungu rudisha tafadhali, arudi, urudi mahali tumekutuma. Sisi kama Wakenya tulikuwa tumeshaanza celebration, na mimi nilikuwa nimenunua mbuzi yangu
Mbuzi nane.
bwana hapa Jacaranda, nilikuwa nataka kuchoma mambuzi.
Hey.
Penye nimesikia tu William, mguu yangu ilikuwa imeharibika, lakini nikapiga nduru ati Nakonda.
Tukajua William hey.
Ai bwana, nilikuwa nimeamua
Tukajua ni William Ruto Kasongo ameenda, ndiye ameenda.
bwana, kumbe si Nakonda, kumbe ni William Ruto mwingine.
Hey. Ruto ngine. Hey.
William Ruto, pole.
Hey.
Tunasikia umeanguka na gari sijui na nini, lakini pole. Mara uko hospitali mtoto wako ameenda, pole.
Pole bwana. Enda. Hey. Tulidhani ni Charlene Ruto ndiye ameenda na kumbe si Charlene.
Mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu, maombi yenye tulikutuma tafadhali, sisi kama Wakenya tumechoka, tumechoka saiti.
Hey. B 1.
Mara taxi imepanda, kila kitu kimepanda, mpaka mahali unaenda kukojoa wanakulipisha tax.
William Ruto ananyakua kila kitu. Bwana.
Au ukichokoa ukikojoa hapa tax, ukienda kububu tax, hata ukimeza mate, mate tu yenye unameza tax.
Hey. Tax.
Sasa tutaenda wapi? Mungu ungechukua huyo. Ndio sasa tukae chini tujifikirie kama Wakenya tunaweza chagua nani akae kwa hiyo kiti.
Kenya.
Mungu umetukosea, tafadhali. Kama unaweza rudisha, rudisha mtoto wa William Ruto, uchukue mtoto wa William Kasongo Ruto,
Do. Ngo. Ruto.
ama namna gani?
Kwani hatuogopi? Kwani tunaogopa nini? Hai.
Ya pili,
Hai.
Rudisha.
sisi tumeona, mimi kama Wanjala nimeona IEBC imesema inataka kusafisha wale watu wamekuwa registered from 2012 kurudi nyuma.
Inatupima akili. From 2012. Mrudi nyuma.
Mimi nataka kusema hivi, IEBC chairman hakuwa anataka kukilia hiyo target yake ilikuwa watu wa mlima.
Mwache kutupima nyinyi. Watu wa mlima.
Na mimi nataka kuambia watu wa mlima hivi, kama hamjachukua kura, chukueni saiti,
Watu waibike. Mwaso watu kutoka Nyanza.
kwa sababu wanasema ati nyinyi mnapiganga mpaka wale watu wamekufa.
Umekufa.
Watu wa Central, naomba, sio wanataka ati wafanye nini, wanataka kufed mahali kwingine. Target ya IEBC iko pale Central, na unajua Central saa hii wanasema one term. Ndio maana William Ruto ametuma watu wa IEBC waende pale Central, waende kufanya nini? Kufed.
Kufeli.
Mimi nataka kusema hivi, kama unajua uko Central Province ama Central Kenya na uko na kitambulisho chako, tunataka muende mchukue kura mara 300.
Sasa hii wana target 7.8 million kutoka Central.
So sisi kama mavijana, sisi kama makasins, tunataka tuwaambie hivi, nyinyi ndio mko target, na msikubali mwangushe Gachagua.
7.8. Hiyo ndio kingpin.
Gachagua ndo baba.
Hiyo ndio kingpin.
Na walisema mlima haitaungana,
Na si ndio imeungana.
wakasema Uhuru Kenyatta anasupport William Ruto. Sisi tumeona juzi kwa mazishi ya seneta wa Kirinyaga ameongea kwa lugha yetu, Si ya mama, kwa lugha yetu ya Kikuyu.
Si ndio ameunganisha kwa lugha ya mama.
Muriega, muriega riege. Niliwaambia nyinyi msijaribu kuchagua mtu mwenye maneno matamu matamu. Kwani alikuwa anaongelea nani?
Bwana. Sikasongo. Alikuwa anaongelea huyu.
Na sisi tukasema hivi, kama watu wa one term na kama watu kutoka mlima, tunataka kusema hivi, one term is unstoppable
Term. Stoppable. And one time is real.
and one term is real. Na mtu hawezi tuambia ati twende tu support William Ruto.
Never on earth.
Sisi katu kutoka mlima Kenya tumedecide kwa lugha moja, ni kidole kimoja. Uhuru Kenyatta wanakasema anafund vijana wanaenda campaign. Uhuru Kenyatta, kama uko na pesa tuma kwa namba yangu.
Mwaga.
Namba yangu hata ukitaka nikupe, mimi niko tayari kuchukua gari, kusimama kwa gari juu niseme one term, kwa sababu tumechoka.
Term. And one term is real.
Watu wa mlima Kenya, unajua kama kuna mtu anafanya biashara katika taifa letu la Kenya ni mtu wa mlima Kenya.
Hao ndio wenye nchi.
William Ruto au watu wakamweka kwa kiti, sasa anaharibu biashara zao. Kenda hapa Gikomba yote Kikuyu wamenalia. Tulimchagua. Sasa sisi tunataka kusema hivi, IEBC mkianza kukilia twende mpaka wapi? Pale kwenu kwa Rift Valley tukilie. Mkimaliza hapo twende Nyanza kilia, kwa sababu sisi watu wa kutoka Western tutakuwa na amani.
Lia. Amani.
Msikuje kutuletea hiyo upuuzi. Huko sisi tunajua Sifuna na Natembeya ndo baba yetu. Na kama hutaki hama Kenya.
Enda.
Na sisi tunataka kusema hivi kwa kauli moja. Kama opposition wataamua watasimamisha Kalonzo, kama hapa nyuma yake Sifuna hayuko maana Natembeya hayuko,
Obvious ninatembea.
bwana, hatuwezi chakua, hatuwezi.
Obvious natembea nitakuwa.
So sisi tunataka kusema hivi, vijana mjitokeze, si mko na kadi?
Kadi iko kwa wingi.
Na kama unajua huko hauna kadi, enda uchukue kadi. Na sisi tunataka kutembea na sauti moja na kiongozi wetu, baba yetu, Captain Rigathi Gachagua, simama pale Mlima Kenya, mobilize pale Mlima Kenya, watu wachukue kura. Nyinyi ndio mko targeted, mfukuzwe, muwekwe nje. Penye wanasemanga mko na kura mingi, waseme hamuna kura. Rigathi Gachagua, usijaribu kulala, usijaribu kulala. Si unaona mpaka Kindiki ameanza kusema hata kiti ya deputy president nikienda haina shida, kwa sababu imeona yeye mwenyewe amejua mlima imeteleza.
Haina.
Na sisi tunataka kuambia William Ruto, ukitaka mzuri chukua Gladys Wanga akuwe deputy wako. Kama unaona Gladys Wanga hawezi, tafuta ule mzee anaweza lala tukiiba kura, tumwekelee mawe.
Weka mawe.
Na huyu anaitwa Oburu Odinga.
Mtu bora kabisa.
Oburu kwa deputy wa Ruto, saa 7 ya usiku kabla polling station haijafunguliwa, tumeshatangaza candidate wetu kama president kabla ya polling station haijafunguliwa.
Sio unanunuliwa.
Yaani William Ruto amekaa hivi akaona Mjaluo anaweza kuwa running mate wake. Mjaluo mwenye Raila mwenyewe alikuwa kwa ballot, hakumpigia kura. Saa hii mnasema twende tukue running mate, mpewe power. Kujeni mpewe power. Lakini sisi unajua Oburu anako na akili, ile akili ako nayo anafikiria sisi kama jamii ya Mluya tulipigia Raila Odinga kura, saa hii tuko na yeye. Oburu hatuko na wewe. Tafuta kama unataka mzuri, enda pale Uganda, pepa watu kutoka Uganda ukuje wa register wapige kura. Hiyo tu ndio tao. Lakini usema tu kwa Mluya, Mluya tuko na Sifuna na Natembeya.
Natembea. Kingpin of Western.
Na sasa sisi tunajua wewe IEBC chairman, IEBC, mimi I want to address the IEBC chairman Ethekon.
Erastus Ethekon. Mturukana.
Sisi tunataka kukwambia hivi my brother, kama unajua umewekwa kwa hiyo ofisi kutaka kufrustrate jamii zingine, my friend, resign kabla ya 2027. Just resign before 2027 or else ile mbio tutakupeleka IEBC chairman. Sasa Chebukati ako wapi? Wakati Chebukati aliannounce William Ruto alikuwa afya yake ilikuwa mzuri. After announcement tukaanza kusikia kipara yake imeanza kupasuka, mara mapua imepasuka, Mara ulimi imepasuka.
Si ndio William Ruto amemaliza.
Wewe Ethekon, ukitaka vizuri, ukitaka familia yako bado ni changa. Nimeona mtoto wako mkubwa ati ako na 14 years.
Wakenya wasimwage damu juu yako.
Sisi tunakuona IEBC chairman, usijaribu kwenda against the will of people.
The people, And we are the people.
Na ukijaribu utakuwa kama nani? Chebukati.
Chebukati na kivitu
After kutangaza hivi pap, unamaliza miezi 6, wewe unaenda kalas pup.
Kama kivitu.
Kama unaamua ya kwamba unataka kuclear the IEBC records, wache kwe free and fair. Lakini kama unataka kufanya uanze kupiga side moja kama ya mlima, my friend, utajua mlima ndio inchi. Na bila Mkikuyu kwa hii nchi hakuna mahali unaenda.
Hakuna.
Hakuna. Wewe umewahi sikia Mjaluo ama Mluya ametoka hapa mpaka Vietnam?
Hawezi.
Si Kikuyu peke yake ndiye anaweza fika Vietnam.
Huyo peke yake.
Na anaweza piga kura akiwa Vietnam. Sasa wewe ukijaribu tu hivi pap, unakuza Mkikuyu. Wewe mwenyewe hata haujui mahali barabara zote za kwenda Turkana zinapita mpaka wapi? Mlima Kenya. Utapitia wapi ndio uende Mlima Kenya? Hata angani juu lazima upite Mlima Kenya ndio uende Turkana. So jaribu kufanya kitu yenye inawezekana. Lakini kama unasukuma na state, utajua kwa umbwa ni nje. Hiyo nayo tunakwambia for free. Utajua kwa umbwa ni nje. Tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibwa. Utaenda mbio zaidi. So fanya uchaguzi free and fair election. That is what we want. William Ruto akitushinda, atushinde free and fair.
And fair, credible election.
Lakini sisi tukimshinda William Ruto, tupatane Kasarani, utupe sword.
Akubali. Si Kasarani, ile Talanta Stadium. Ajenge ile Talanta Stadium haraka juu hapo ndo tutakuja kuapisha rais wetu. Talanta Stadium.
So mimi namaliza nikisema hivi.
Ijengwe haraka.
Lazima hii nchi tuipeleke mbele. Na mtu mwenye anaweza peleka nchi mbele, saa hivi venye tumekaa chini tumeona ni viongozi kama wa saba hivi. Wa kwanza George Natembeya, wa pili Edwin Sifuna, wa tatu Rigathi Gachagua, wa nne Kalonzo Musyoka, wa tano Fred Matiang'i.
Tembea. Sifuna. Rigathigachagua, Fred Matiang'i.
Hao ndio viongozi tunatambua.
Hao ndio viongozi.
Hao wengine wote ni makateli.
Te.
Tukianza na president mwenye anaita rais Cartel,
William Ruto. Cartel bro, ananyakua kila kitu. Sasa ananyakua
amenyakua mpaka Gikomba, ameenda naye
bibi ya Nderitu Gachagua.
mpaka bibi ya mwenye amekufa inachukuliwa.
Former late the late.
Sasa hizi ni maisha gani? Tunaenda wapi?
Kenya imeharibika bwana.
Tunaenda wapi?
Kenya imeisha.
Mwisho naenda kwa mada ya mwisho. Tumeona huyu kijana anaitwa Jalas.
Kina Majembe.
Jalango, wewe nimeona umefura mwili kabisa, ni kama wewe ndio unaenda kupikana. Mimi nataka kuambia Wakenya, Jalango amekula pesa pale Kasarani. Ile pesa imetoka Kasarani, wanachukua pesa hadi mmoja apewe milioni 1. Tiketi zenye zimechukuliwa ni 200 billion. 200 billion hadi mtu anapewa milioni 1. Mwingine apewe 500,000. Pesa ingine yote Jalango anaiba, anakuja nayo kukampeni kama senate, aanguke saa 12 asubuhi.
Te. Ba. Juzi amedanganya wazee hapa, Orea akachukua wazee hapa, wakapeleka huko, hakupea wazee pesa, hakuwapea. Sasa yeye atakuwa senator.
Jalango, Jalango, sisi tumeona akili yako. Akili yako imekuwa ya kutumia hao vijana kama bridge, upate pesa, ukuwe milionea na umeshapata pesa. Jalango, hiyo pesa tumia vizuri, kwa sababu William Ruto anaenda nyumbani, wewe unaenda nyumbani. Sasa kama hutatumia hiyo pesa vizuri, Jalango, wewe umeiba pesa ya wananchi. Machembe, mkitoka kwa uwanja mshike Jalango, check pap, ako na pesa yenu milioni 200. Tiketi zimeuzwa online mingi zaidi. Kasarani imejaa mpaka imeweka nje, mpaka watu wa nje wameuziwa tiketi.
Jalango ndio mwenye mwana, hakuna venye mahali mwanasiasa ataingilia kwa kitu ikuwe successful.
Hakuna.
Hakuna. Jalango, wewe ni comedians kama mimi. Kuja tufanye comedy. Wachana mambo ya siasa. Jalas, wewe ni comedians. Wewe ni radio presenter. Tafadhali Jalango, rudi radio Maisha.
Ready.
Umeibia Wakenya ya kutosha. Saa hii nimeona Jalas amenunua gari mpya. Jalango amenunua gari 120 million. Ametoa wapi? Senator chini ya miaka 3.
Miaka 3.
Unanunua gari ya over 100 million. Jalango, umetoa pesa wapi? Na after umeweka hii mambo ya boxing, after kuweka hivi penye watu wameanza kutuma pesa, jana Jalango amerarua gari mpya mpya 145 million.
Million.
My friend, 145 million. Unapea mtu mwenye anaenda kupigana pale 1 million. Wewe umechukua 200 billion umeweka kwa mfuko yako, atukuja utuhonge. Jalango, tuletee hiyo pesa, tutakula na tutakutandika nayo. Jalango, 200 billion unachukua milioni 1 peke yake, milioni 1, 1 million peke yake. Jalango, wewe ni broker. Nimekuinulia mkono. Wewe sio Mjaluo, wewe ni Kikuyu. Jalango, wewe sio Mjaluo, wewe ni Kikuyu. Ni Kikuyu peke yake anaweza fanya deal na ifane. Jalango amejaribu deal yote na ikaingia. Wewe ni Kikuyu. Umewahi ona Jaluo mweupe?
Hakuna. Hakuna.
Jalango, utuambie, enda uulize mama mzazi, baba yako anaitwa nani? Kama ni Njoroge, enda kwa kina Njoroge, tukuite wewe Njoroge. Bwana Jalango, sasa ile gari Jalango anatembea nayo ndugu zangu, chini ya miaka uwezi niambie chini ya miaka 3 uko na gari ya 145 million.
Within 3 years. Million.
Hawezi, hawezi.
Bwana.
Kama hujaiba pesa ya boxing urudishie, pea kina Machembe pesa ya, wape haki yao. Haki ya kina Machembe tunaitaka, na kama la sivyo, William Ruto, kama utaweka Jalango ndani, sisi tutatafuta nia na mbinu ya kushika Jalango tumweke ndani. Huwezi tumia watoto ya watu vibaya, ati wewe ndio utajirike. Hawezi. Jalango acha kutumia watoto ya watu vibaya. Unaona sasa Jalango amenona kuliko bibi. Ako na mafurumba, wanaita mafurumba nya.
Bwana.
Jalango ako na mafurumba nya, unafikiria ni mwanamke, kumbe ni mwanaume. Jalango, pesa ya vijana utatoa mara moja. Asanteni sana.